Nitakaowataja kwenye kipindi hiki naomba radhi, na ni kwa ajili ya kujifunza tu, sio kwa sababu ya kutaka kuweka mambo ya mtu bayana ama kuyaweka nje. Kwa hivyo kama unatazama kipindi hiki, nitakapokutaja jina lako usihisi ni kama nataka kukuaibisha ama kufanya kitu chochote. Kwa wengi wenye kusoma shuleni, katika shule hizi, hao walipata A angalau watafikia wanaoyataka, lakini wapo wengi ambao wamepata B na hao ndo huwa sana wanabaki na majuto na malalama nyingi sana, kwa sababu hawafikii kile wanachokitaka. Ninao niliosoma nao mimi waliofanya vizuri, lakini walitaka kuwa manesi, walitaka kufanya kozi nyinginezo, lakini unapata wanarushwa kwenye ualimu. Kwa nini wengi hurushwa kwenye ualimu wenye kupata ma B+? Hilo ndo swali mimi huwa linanikera. Mimi nahisi kama yule niliyesoma naye mimi alipata B+ sasa hizi angekuwa ni daktari mahali.
Kuna the capacity issues kama vile tulisema, for example tumeona kuwa medicine declared opportunities ni 700 against 6,500 applicants.
6,000.
So hawa 6,500 applicants, ukitoa 700 unabaki na 4,000, like 800. Sasa 4,800 wataenda wapi? Wakirudi kuchagua engineering, tayari hizo slots zishafanya nini? Zishachukuliwa na wenye walichagua kama first choice.
First choice.
So it is okay kuwa mwalimu because ukiangalia pia hii mwaka walisema 40% ya the 200,000 applicants walitaka kuchukua education. So but then una realize of the big courses, education comes in that top bracket at the bottom. So then you have to choose education because ukifanya education, maybe from there it will be able to open you up in as much as utakuwa una practice, then you will find another way out. And ukiangalia sana, the first degree inafaa ku open up as a student, and beyond that there are many other things unaweza fanya while you are in the university. Kuna zile certifications kama Alfred anaenda kufanya computer science, utapata kuna ile the course outline utapewa and you can stick to it for 4 years, but mwenye ataenda outside their way kufanya certifications zenye zina boost vitu kama AI huenda ziko kwa the mainstream.
Ziko kwenye unit, yeah.
Yeah, sasa by the time unamaliza you are an all-rounded student. So I think for me the first degree inafaa ifanye nini? Ikupatie ile uwezo. Bila amesema anaenda sasa kufanya nini, kuwa inducted into architect. Sasa that we should be able kupatia nini? That forum for you to explore. Then beyond that, after ume graduate, with now many other aspects to add on. Remember the issue of career guidance and development. Now that you've realized how important it is, from day one at the university, you should be unatafuta vile nikishatoka class, ni nini naweza fanya yenye naweza changia mimi kupata more knowledge in a practical setup. Yeah, like unafanya computer science, maybe saa ile mmefunga, you can go and volunteer mahali penye kuna wana fix computers nini, una gain more knowledge kabla ufanye ile official industrial attachment or something. So it is upon kila mwanafunzi and of course the institutions to go outside their way kufanya nini, kuongezea and understand your industry. Kwa hii industry maybe what's China doing, what's the current technology, what's the in thing coming in, because the university inaweza kuwa nyuma kidogo kuadapt the new technology, yet the advanced countries zisha adopt. Sasa itakuwaje ndio ukuwe ahead of the others, ufanye nini ufit into that kwa hiyo nini, kwa hiyo ni teknolojia you get. So I think that's where we are, and in the absence of a structured career development or mentorship program, then ni mwanafunzi kujituma. I know the Kenyan system ina build resilience, and a Kenyan student kama ameamua kujituma anaweza make it in those 4 years.
Kuna swali nitarudi nalo, lakini ni ruhusu ni wahoji hawa kwanza. Je, unafahamu kozi yako ndani ina nini haswa ndani yake?
Na kazi gani zipo za kozi yako ya computer science? Je, unalifahamu hilo?
Naam, kwa hilo kozi la computer science niliweza kuangalia vyuo ambavyo vilikuwa na hiyo course outline available online. So nikiwa na consult wengine ambao walikuwa washafanya hilo kozi, nikawauliza inakaaje, kwa sababu unapata kuna computer science kwa hii chuo moja, unapata ingine inaitwa applied computer technology, tena kuna computer engineering. So wewe umejua tu computer science, but unaona zote ziko na computer. So unauliza tena, for example, nikipata the course outline for computer science na hiyo ya applied computer technology, ndio mtu ashaifanya computer science anakuambia that it's more practical than E ya computer science. So for example, unaona computer science itakuwa a lot of you're going very broad on what you're learning hapo. For example, after ushafanya hizo a few years, ndo unapewa option ya kuspecialize kwa networking, cyber security na etc. So kwangu hiyo opportunity ya kuspecialize, since bado you can't be as sure on what you're going to do then, ndo ilini sukuma nichague computer science, ndiposa niweze kupata a broader perspective on this technology, tena nijue nitaenda kuspecialize wapi sasa. So and nimeona pia iko na mathematics nyingi, si ati itakuwa course rahisi, but pia mathematics pia ikanivutia kidogo hapo,
Oh, so unapenda maths?
the specific one hapo computer science.
Oh.
Si yote.
Joan, je, ulipoangalia course line ama hujaiangalia?
Niliangalia, okay, katika application kuna universities zilikuwa zinaoffer architecture, zingine zinaoffer architectural studies. Nilipokuwa nikifanya utafiti wangu niliona kuwa architectural studies ni kama ni theory mostly. Lakini sasa katika chuo ambacho naenda JKUAT wame stroke ni Bachelor of Science in Architecture stroke Architectural Studies. Pia nilikuwa ninaambiwa nikitaka kitu kama architecture being a practical course niende mahali kama TUK, wako na more resources za kufanya practice, like practical manual work. Lakini nikaona hiyo perspective pia ya university kubwa, nikasema wacha niende JKUAT. Lakini sasa naona nimekuwa nikizungumza na watu, nina rafiki ambaye ako JKUAT ananiambia bado wanafanya practice nyingi, bado assignment ni practical, unaretiwa na kazi ambayo unafanya. So niko na hope that the practical aspect apart from theory, hata practical aspect yenyewe nitaweza kubobea hapo.
Unadhani kazi utakazopata ni zipi?
Architecture mostly ni kudesign nyumba. So naona kuwa hiyo haina opportunities zenye ziko wide sana. Architecture ni kama kidogo nimejifunga. So ninavyofikiria naona kama si kupata kazi ya kuchorea watu nyumba, kudesign, sioni kama kuna opportunities zingine nyingi sana kwa maoni yangu. Naam.
Na kwa nini bado unaenda kwenye kozi ambayo unadhani usipochora nyumba utalala njaa?
Okay. Nilikuwa ninapewa advice kuwa ukianza na courses kama engineering, vitu kama architecture, unaweza transit very easily in the future kufanya vitu kama masters in business. So kwa muda huu niki qualify for architecture na practice kidogo kidogo, pia naweza fanya in future kitu kama business management, nianze sasa firm yangu, kitu mimi ndo nitakuwa na manage watu from that time. Naam.
Okay, sawa sawa. Kile ulichokisema, lakini inabidi ajiongezee vitu kadhaa ndio ili afikie kazi zingine, manake kuna baadhi ya kazi zinakufunga kwenye msafara mmoja tu. Ukienda university ukisema journalism, wewe kama huwezi kuandika ni utangaze, kama huwezi kutangaza ni uandike. Ukikosa zote basi itabidi urudi nyumbani Mangweni, wenyewe wanasema.
I think ukiangalia system yetu, it is important saa hii the current 2025 KCSE class wanafaa wa understand that universities are supposed to be centers of research, Innovation and development. Ndio kuna ile guidance, utaingia class, mwalimu atakwambia in this course tutaangalia ABCD, and what you'll realize is that the best approach utapewa hapo, utarushwa huko deep end na kupea course outline, nakwambia research or discuss about this, let us present, so that you are part and parcel of it. The aspect of theory in serious universities utaipata, and that's why you will find wanafunzi wengi wengine huwa wanasema huko hawafunzi, unataka ufunzwe nini? Unajua sahii ushapewa basics, you're supposed to learn on your own and come up with innovative ways, because at the university you don't have, si lazima ujifunze chenye ina exist. If that's the case, sasa hizi mbinu mpya tutatoa wapi? Yeah, so that's why I'm saying ukishaingia huko and napenda vile anafikiria kwa sababu we are creating job creators. Anashaanza kufikiria nikishakuwa serious architect, I can be able kujenga, kubuild farm yangu, nianzishe business, then I can still bring in now wengine wa taaluma zingine. Remember, it is a whole collective industry. So an architect will need a mason mwenye ametoka TVET, a plumber. Sasa ukishafanya hivyo, then you go ahead and implement. Now from a business as perspective, utahitaji accountant, utahitaji auditor, and you see that's how you create jobs, because you are thinking right. Unasema kwa hii industry, who do I need? And then unahitaji pia watu wa mkono and the whole thing. I think for every architect or for every engineer, you need, there's a ratio, I think 25 skilled people wenye sasa wako na hizo ujuzi ya TVET, and that's how the system is interlinked. Yeah.
Naam, bila shaka hilo ni moja ya masuala ambayo yanajitokeza, maanake unapotafuta ajira lazima utafute pia vile ambavyo kama hutapata ajira basi ujiajiri na uajiri watu wengine, na hayo pia yanajitokeza hapo. Lakini pia kuna hili swala la funding model, ni swala ambalo limekuwa likileta tashwishi nyingi. Kunao ambao wameitwa sasa hivi, lakini baada ya kuitwa unafaa uingie tena uanze kuapply funding model yako. Kama wewe umetoka familia maskini, maskini wakati na maskini kabisa huko, iweze kukuweka hapo. Hii funding model pia itaenda kuathiri vipi? Unavyo ni jambo ambalo wanafaa walisikie na walijue.
Kwanza kabisa ilisemekana kuna wale 50, 55 or 57,000 wenye wako wameapply.
53.
53. Kumbuka in the past walikuwa wana apply wakiwa shule. But then by the time results zinatoka kila mtu ako off. Juu una apply by imagination, juu hujui utapata nini final grade. So huna ile benchmark. Somehow it had its own limitations, but sasa vile tume transition that watu wana apply kama washafika nje, then kuna pia challenges, wengine maybe hawana hiyo information. So I think serikali ili extend, so kuna continuous application for wale 53,000, but then itakuja at one point wata open portal for them to transfer courses. Mwenye akoridhika ataangalia sa nafanya nini, afanye transfer. And I think once that process is closed, or if kama mtu ana expect to transfer, it is better to like hold on ufanye transfer, then sasa the next step ni kuapply the university government scholarship and help, the loan yenye itakupatia upkeep. I know in the last 4 years imekuwa tukijaribu jaribu. I'm assuming this year, maybe what was there last year ndio itaendelea kuwa, kwa sababu serikali ili move away from ile blanket capitation to student based. It's a student based, so that kama kuna wanafunzi 20 wanafanya medicine, then the allocated resources based, because not all courses ziko na same resources, yeah, same demands in terms of financial support.
Same demands.
So na hapo ndio kuna pia a lot of challenges, because you'll find that in some cases ile msaada inapeanwa is not sufficient.
Haitoshelezi.
Haitoshelezi. Kuna wanafunzi wale ambao hata ukimwambia alipe 10,000 hiyo household contribution hana, na pengine akipewa help Itabidi a withdraw hii pesa alipe hiyo 10,000. Sasa pesa ya matumizi utapata amekosa. Sasa hapo ndo utapata pia wengine wana drop out. And I think it's a serious debate that we have to have as a nation. How can we level the playing field so that all students have access to quality education as long as you qualify? Sasa hapo ndio kuna resourcing and financing, kuna shida kidogo hapo.
Nirudi kwenu, tumebaki na dakika chache. Ulipokuwa Kabarak mlikuwa mnaletewa vyuo vya nje vya ughaibuni. Kwa nini hukuchagua chuo cha ughaibuni, umechagua kwamba unataka kwenda chuo cha humu nchini?
Si kwamba sikuchagua chuo la ughaibuni. Nyingi zao ndo zinaanza kufungua ndiposa tujisajili. Hizo ni za Marekani na huko Canada, lakini kuna others walikuwa na government scholarships. Kulikuwa na moja ya Hungary huko awali na ya Japan imefungwa tu recently. Hizo nilijaribu to apply for them, but hiyo ya Hungary haiku materialize because at that point sikuwa na my KCSE certificate yet and they needed the official documents.
Kwa apply.
Hapo nilikuwa tu na hiyo screenshot sasa ya results zangu, so haikutosheleza.
Kwa hivyo ungependelea kusoma nje.
Naam.
Kwa nini?
Naona nje kuna opportunity ya kupanua, it gives me global exposure. Ni kama si ubaki tu mahali moja. Nikitoka huko naweza elewa, na pia huko nje ukipata hizi scholarships si ati zinachukua wanafunzi kutoka Kenya peke yake, lakini kutoka nchi nyingi. So si ati nikienda Marekani nitapata Wamarekani peke yao, napata watu kutoka eneo tofauti.
Mataifa mengi.
Naam. So inakuwezesha kupata hiyo global exposure, na pia the quality of education pia inaweza kuwa pana. Ukiangalia the resources vile tumetoka kuongelelea hapo, shule katika mataifa hizo first world ziko na more resources kufanya vitu kama research. Kama unaachiwa vitu vyako, unaweza pewa stipend kufanya your own research. For example, kama unataka kuanza kampuni ama unafanya medicine na unataka kuresearch into something, unapewa the resources to be able to go forward with that. I think hizo ndo zinakuanga my main motivations kwenda ughaibuni.
Sawa. Joan, ulitamani kwenda nje ama wewe JKUAT forever?
Ninatamani kwenda nje. Alivyosema Alfred, sahii ndio opportunities zinaanza kufunguka for that. Kitu moja kuhusu vyuo vikuu vya ughaibuni ni kuwa hata pia unapewa grants. Unaweza pewa grant, rudi kama ni internship kidogo, unarudi nchini unafanya project yenye inasaidia watu. Kitu kingine hasa katika shule za Marekani unapata wako na kitu inaitwa liberal arts curriculum. Unaweza pata kuwa unasoma computer science, unasoma architecture ama engineering ama kitu chochote kile, lakini si hiyo tu utapata exposure nayo. Wanataka ukuwe umesoma foreign language, wanataka ukuwe umesoma kitu kama literature, history, ukuwe na exposure ya vitu kadhaa, ndio by the time you get to the job market hauko si hiyo degree ati imesoma tu uhandisi unaweza fanya, kuna vitu vingine vingi unaweza fanya, communication, hivyo hivyo.
Literacy.
So hiyo ndio kitu inani attract most, the fact that yes, maybe I'll go and specialize in one thing, but then I won't be limited to only that one thing. Yes.
Kwa dakika moja, maanake muda umeisha. Masero, umewasikia hawa ni kwamba nafasi zikatokea JKUAT na UoN, barua watatuachia wenyewe. Watakuwa kwenye ndege ambayo ni mpya Boeing 77 wakienda Marekani. Kwa nini hamu inaanza kukua zaidi ya Wakenya kutaka kwenda nje?
Saa hizi tumekuwa global village because technology and information ina move very fast. So utapata wanafunzi wako na idea, wanaelewa system ya huko nje vile inafanya na zile opportunities zinakuja na haya masomo ya huko nje. Of course, kumbuka itategemea pia na passion yako. Maybe computer science anaweza onelea kuwa akienda Marekani atakuwa na access kwa Silicon Valley, ile exposure of the industry exposure. Pengine anaonelea pia akienda Japan ama China with the new technology, it will be faster for yeye to catch up. And I think that's the greatest motivation. But of course kuna tu ile pia at their age mtu anataka tu niende ni explore. So na hiyo ndio pengine hapo ndio itabidi tu tunaangalia ukienda unaenda kufanya course gani, but ukumbuke as we do this lazima ujue unataka kufanya nini, kuchangia vipi and how will you develop your home country. Unaenda kufanya hii course, ukikuja na hii ujuzi, then you will be the person unafanya nini, una transfer hii knowledge. Of course kuna brain drain, kuna wenye wanaenda na hawatarudi, but it is important pia mtu kujiangalia. For example, ukienda kufanya law in Japan, How will you practice? Yeah.
Lazima urudi KSL hapa.
But is it practical? So there are other things that pia uta consider. Yeah. Is it admissible? Unajua kuna kama Commonwealth and all that.
Yeah, sawa.
But I think it's a good thing. Opportunity ikitokea, for me I would be like, yes, you can grab it.
Okay, asante sana. Ni Benson Masero, nimshukuru sana, ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Nimekuwa naye Joan Mungai na Lubang Alfred Wunyi ambaye pia ni wanafunzi wapya ambao watakuwa wanajiunga na vyuo vikuu katika mwezi wa Septemba, lakini nafasi zitakapotokea watakuwa kwenye ndege wakielekea katika vyuo ambavyo viko kule nje ughaibuni. Kwa hapo mimi ndipo ninapotia kikomo taarifa hizi za yanayojiri Jumatatu hii. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.